Nyaga mwaka wa 2020. Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote ulipo, tunatumai kuwa umevuka mwaka ukiwa buheri wa afya. Mengi yametendeka na mengi kutokea kusema kweli. Karibu katika stesheni bora zaidi na bado Media Communications NMC, ili uweze kupata muhtasari wa habari na uhondo kamili. Sherehe za mwaka mpya ulifanyika wakati ambapo virusi vya COVID vinazidi kusambaa.
Kufunguliwa kwa shule humu nchini ifikapo tarehe 4 mwezi wa Januari.
Kubadilishwa kwa baraste ya hapo awali almaarufu kama vile 2010 Constitution kuwa BBI.
Katika Je Wajua tutakueleza kuhusu idadi ya uzazi duniani.
Karibu sherehe za kuvuka mwaka wa 2020 kama kweli ulivuma dunia nzima. Kama ilivyo ada, kuvuka mwaka huwa na sherehe na furaha riboribo. Ifikapo saa 6 usiku, kanisa na misikiti hutumika na hata sehemu za sherehe kama vile hoteli na baa hazikuweza kufunguliwa kamwe wala kufua dafu. Sababu kuu ni kuwa virusi vya korona vinazidi kusambaa kila kuchao nchini Kenya. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na mawaziri wa afya na ulinzi waliweza kuweka vidhibiti vya kupunguza kusambaa kwa virusi hivi kwa kuweka kafyu saa 3 usiku. Ni ombi kwa Wakenya wote kwa kuwa tuweze kusherehekea mwaka huu tukiwa waangalifu.
Kando na hayo, mengi yametendeka na pia matukio kuweko mwaka jana. Msimamo wa waziri wa elimu Bwana George Magoha kuhusu kufunguliwa kwa shule mwaka huu mwezi wa Januari tarehe 4 hadi sasa umebakia kuwa vivyo hivyo. Mwaka jana baada ya virusi vya korona kufika nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alilazimika kutoa ujumbe kwa kufungwa kwa shule zote tarehe 15 Mechi.
Ni ombi kwa Wakenya wote kwa kuwa tuweze kusherehekea mwaka huu tukiwa waangalifu.
Kando na hayo, mengi yametendeka na pia matukio kuweko mwaka jana. Msimamo wa waziri wa elimu Bwana George Magoha kuhusu kufunguliwa kwa shule mwaka huu mwezi wa Januari tarehe 4 hadi sasa umebakia kuwa vivyo hivyo. Mwaka jana baada ya virusi vya korona kufika nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alilazimika kutoa ujumbe kwa kufungwa kwa shule zote tarehe 15 Mechi. Kwa wanafunzi wa darasa la 4, 8, kidato cha 4 na wale wa vyuo vikuu waliweza kurudi shuleni tarehe 12 Oktoba. Wanagenzi waliosalia walilazimika kubaki kwa manyumbani ili kudhibiti virusi vya COVID. Twatakia wanafunzi wote haswa wa darasa la 4, 8 na kidato cha 4 kila laheri kwenye mtihani wao wa kitaifa.
Aha, huku hayo yakijiri, mfumo wa sheria almaarufu kama vile BBI unaonekana kuwa na faida kwa Wakenya wote, haswa kwa vijana, kazi na ajira kwa vijana, usafi kwa mazingira kama kweli kutakuweko. Kampeni za mfumo huu uliwaka moto mwaka jana na kutarajiwa kupigiwa kura mwaka huu. Rais wa Kenya kwa msaada wa kiongozi cha chama cha ODM Raila Odinga wamekuwa wakiwahimiza Wakenya kuweza kuhusika, haswa vijana wenyewe. Baadhi ya viongozi tofauti tofauti pia waliweza kuunga mkono mfumo huu na wengi pia kuunga mfumo huu wakiwa na fikra tofauti tofauti kwa Wakenya.
Naam, na mwisho mwisho kabisa, je wajua, je wajua, je wafahamu kuwa watoto 4 huzaliwa kila sekunde dunia nzima? Kama huku umejua, sasa umejua. Ujumbe huu umetumwa kwetu na mtafiti wetu Daniel Onyango kwa njia ya Twitter.
Na hapo ndipo mwisho wa habari zetu za leo. Mpaka tena siku sana wakati kama huu, wakati ambapo Rabana hataweza kutujalia yetu majina ni
Odhiambo Felix Ochieng.
nami Odhiambo Elifet Ouma. Muwe na mwaka yenye mafanikio, baraka.
Muwe na mwaka yenye mafanikio, baraka.